Ni heri kubaki na Mungu kwa sababu mwenye uzuri wote ni Mungu, mwenye ladha zote ni Mungu, mwenye utamu wote ni Mungu. Unajua kuna wakati unaweza ukapitia kipindi cha majaribu, unaweza ukapitia kipindi cha mpito, unaweza ukapitia kipindi cha masumbufu. Ndio maana Paulo anasema pande zote twadhikika, lakini hatusongwi. Pande zote twadhikika, lakini bado tunabaki na Mungu. Kipindi ambacho Paulo anasema twadhikika ni wakati ambapo anaona huku na kule, anavuta huku na kule, tufani zinavuma huku na kule. Akaimba pia mwimba tena anasema tufani japovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Yaani yeye anachokiona mwimba tenzi ni kubaki na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukapita kipindi ambacho ukabaki peke yako kwa namna fulani za upweke sana, lakini hata uwe katika hali ya upweke kiasi gani, ni heri kubaki na Mungu kuliko kukimbilia mahali pengine popote. Heri kubaki na msimamo wa Mungu. Na kuna wakati fulani unaweza ukapitia jambo fulani gumu mahali fulani, unaweza ukapitia jambo fulani gumu mahali fulani. Usiwe mwepesi kuachia hicho kitu kwa sababu ya ugumu fulani. Usiwe mwepesi kuachia kitu fulani, hususan kile ambacho Mungu anahusika sana kukifanikisha kupitia maisha yenu. Kuna jambo unakuta, kuna maisha unakuta umeingia kwenye aina fulani ya maisha ambao unaona hiki kitu mara nyingi ni Mungu huwa anahusikaga kuunganisha. Hiki kitu Mungu anahusikaga kuunganisha. Sasa unakuta unaona kabisa pana mkono wa Mungu hapo uliohusika kukusogeza kwenye hicho kitu. Sasa baadaye unaanza kupitia mapito, unaanza kupitia ugumu, unaanza kupitia matusi, unaanza kupitia dharau. Usiwe mwepesi kuacha, kwa sababu asilimia kubwa wakati wa tufani ndipo wakati ambao Mungu anakuwa karibu sana. Ndio maana ukifuatilia waimbaji wetu wa nyimbo za Injili, unakuta kipindi yuko kwenye ndoa alikuwa anaimba nyimbo zina neema sana, zinagusa mioyo ya watu, zinatoa watu machozi. Lakini wakati huo huo kipindi yuko kwenye ndoa, wakati huo huo anakuwa anapitia ugumu sana kwenye ndoa, anatukanwa na mume wake, mume wake anakuwa na tabia fulani chafu, ila inakuwa ni siri yake. Ila huyu mtu yeye akienda studio akiimba, unakuta wimbo unakuwa na neema, watu wanabarikiwa, watu wanaokolewa, watu wanapona, sauti ina neema, hata ukisikia na kutoa machozi. Lakini baadaye huyu mwimbaji akishaona uzalendo umemshinda kwenye ndoa, basi anaamua kuachika. Na akishaachika tu kwenye ndoa, unashangaa nyimbo zake zimeshakuwa za kawaida sana. Yaani kama ni nyimbo zake unakuwa zimeshakuwa za kawaida, na yeye uvaaji wake sasa ameshaanza kuwa kama kahaba. Hiyo ni kwa sababu alikuwa hayuko radhi kubaki na Mungu tu. Pendwa, kwenye ugumu wote ni heri kubaki na Mungu. Kwanza lazima ujiulize kwamba huu ugumu, je, Mungu yuko nami? Kikubwa tukishajua hapa kwenye ugumu Mungu yuko nami, endelea, njia iko mbele. Njia iko mbele. Kwenye ugumu ndo Mungu yuko, kwenye tatizo ndo Mungu yuko. Kikubwa tu ni kupima uwepo wa Mungu, amani ya Mungu kama iko, neema ya Mungu. Kama Mungu yuko, uendelea. Najua ugumu wote ni wa muda, lakini hata kama si wa muda, hata kama unaendelea kupitia ugumu tu fulani, lakini Mungu yuko, haina shida. Hata ukifa ukiwa bado kwenye ugumu, kwa sababu nisome katika kitabu cha Ibrania, usikimbie ugumu, we hakikisha tu kwenye huo ugumu, kikubwa tu Mungu yuko, endelea nao, kwa sababu thawabu iko kubwa sana. Yaani heshima yako itakuwa kubwa sana ukibaki kwenye ugumu kuliko ukakimbia ugumu. Kwa maana Biblia katika kitabu cha Yohana anasema kwamba Baba, siombi uwatoe katika ulimwengu, siombi uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Hivi unajiuliza Mungu kama angekuwa hataki tupitie ugumu, kwa nini katuacha duniani? Ni kwa sababu pia anataka tu, kwa sababu anajua kwenye ugumu ndiko kuna ibada ya kweli. Yaani mtu anapokuwa akipitia kipindi fulani kigumu maishani, ndipo akienda kumwabudu Mungu, anamwabudu Mungu kwa moyo wote, anamwabudu Mungu kwa akili zote, anamwabudu Mungu kana kwamba hana msaada mwingine tena. Sasa ibada za design hiyo ndio Mungu anapenda, ibada za namna hiyo ndio Mungu anapenda. Katika kitabu cha Waebrania hii sura ya 11, tusome Waebrania 11 tuone anaongeaje hapa. Kukimbia matatizo kumefanya wengi wapoteane katika wokovu. Kukimbia matatizo, hakikisha tu kwenye hilo tatizo, je, Mungu yuko? Kama Mungu yuko, we baki. Hata ukifia kwenye hilo tatizo usiogope, kwa sababu shida Shida labda kama tu kwenye hilo tatizo huoni Mungu kama yuko, naona kabisa hapa kweli niliingia peke yangu na hapa niko peke yangu, kwa hiyo bora nikimbie ili niende nikakae karibu zaidi na Mungu, hapo sawa. Lakini ukishaona Mungu alihusika kukuweka hapo, basi hata kuwe na ugumu wowote usitoke. Hata kuwe na ugumu, hata ukifia hapo hapo usitoke. Usitoke. Mpendwa, tusome katika Ibrania sura ya 11 mstari wa 13, anasema hawa wote wakafa katika imani. Hawa wote wakafa katika imani. Sio hawa wote wakakimbia imani. Hawa wote wakafa katika imani. Sio hawa wote wakakimbia tatizo. Imani hapa inatumika ni kama tatizo fulani, kwamba ni mfano, ni kwamba mfano wake ni kwamba hawa wote wakafa katika tatizo. Sasa tuendelee. Anasema hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali waliziona tokea mbali na kuzishangilia. Waliziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanaitafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea tena. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Hao wote wakafa katika imani, wakafa katika imani. Kuna watu baba zetu wa imani waliotangulia walikuweko kwenye nchi fulani au kwenye falme fulani. Sasa walipokuwa kwenye hiyo nchi walikuwa wakihubiri sana, wakikataza watu kutenda ubaya. Sasa wafalme walianza kuwatafuta hao watu. Wengine hawakukimbia nchi kwa sababu wanatafutwa na wafalme, walibaki kwenye ile ile nchi hadi wafalme waliwakamata wakawakata kichwa. Ndio maana ukisoma katika Ibrania hapa mstari wa Ibrania hiyo hiyo 11 mstari wa 36 anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo. Yaani walipokuwa wakipigwa hawakukimbia. Walijua huku kwenye kupigwa ndiko kunafanya tumwabudu Mungu sawa sawa. Ndio maana ukifuatilia kati ya waimbaji waliokuwa wakiteseka kwenye ndoa, waliokuwa wakiteseka kwenye ndoa, kuna mwingine alifia kwenye ndoa na kuna wengine walikimbia ndoa. Lakini yule aliyefia kwenye ndoa, nyimbo zake mpaka sasa zina heshima kubwa na zinaishi kwenye mioyo ya watu kuliko hao waliokimbia kwenye ndoa. Nyimbo zao hata ukisikiliza na uvaaji wao, hata ukiangalia unasema kabisa ni heri ulipokuwa kwenye ndoa ulikuwa na hatima njema kuliko ulivyokimbia ndoa. Kwa sababu Biblia inasema siombi Baba, siombi watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Hivi unajiuliza, kwa sababu unajiuliza, mimi naongea hapa najaribu kutoa mfano kwamba kama kweli kusudi la Mungu ni tukimbie mabaya au tukimbie mateso, kwa nini hatuache ulimwenguni? Kwa nini hatuache ulimwenguni? Kwa sababu ulimwengu nao ni ndoa nyingine. Ukikimbia ndoa ya mume na mke, utakutana na ndoa ya wewe na ulimwengu. Ulimwengu ni ndoa. Humo kwenye ulimwengu kuna mateso, kuna vingi vya kuona visivyo vya kuona, kuna vingi tunavisikia vibaya, kuna vingi wanatufanyia vibaya ulimwenguni humu. Lakini kwa nini Mungu hajatutoa? Ni kwa sababu bado Mungu mpango wake si kuachanisha ndoa. Ndio maana Kristo aliwahi kusema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, ndio maana Musa aliruhusu kuoa mwingine au kuolewa na mtu mwingine. Ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kwa sababu ya ugumu, maana yake ni kwamba hawa wenye wataamua jambo kwa sababu ya ugumu wa moyo, hao hatima yao ni mbaya. Ndio maana hakuna mtu mwenye ugumu wa moyo ambaye alienda mbinguni. Hakuna mtu mwenye ugumu wa moyo ambaye alimuona Mungu. Wote walikuwa na moyo uliopondeka. Kwa hiyo asilimia kubwa mtu unapomwacha mke au unapomwacha mume ni kwa sababu ya ugumu wa moyo. Unapomwacha na kuoa mwingine ni kwa sababu ya ugumu wa moyo, si kwa sababu kweli ni mpango wa Mungu. Kwa sababu kama kweli kumwacha mke au kumwacha mume ni mpango wa Mungu, kwa nini sasa basi Mungu atuache duniani tuendelee kuishi? Kwa nini atuache duniani? Kwa sababu dunia nayo ni ndoa. Tunapoona vingi visivyo vya kuona ambavyo kwa kweli vinatuumiza, vingine tunasikia visivyo vya kusikia vinatuumiza duniani humu, vingine tunatendewa vinatuumiza sana. Sasa nayo ni ndoa hiyo.
Dunia maisha ni ndoa nayo. Kwa nini Mungu asitutoe katika dunia atupeleke mbinguni kwenye hakuna matatizo? Kwa unakuja kujua kwamba hapana, heri kubaki na Mungu tu pamoja na ugumu wote, kwa sababu aliyebaki na Mungu anakuwa na heshima kubwa sana kuliko aliyekimbia matatizo. Yaani kubaki kwenye kusudi kuu la Mungu, kwamba alipokuwa akituunganisha, alipokuwa anataka nipitie haya, Mungu alilenga nini? Mungu alilenga ili ninapopitia haya niwe na moyo wa ibada. Ndio maana ukifuatilia hao waimbaji wetu kabla hajamkimbia mume wake, unakuta alikuwa ni mtu wa kuomba sana, anafunga sana. Yaani alipokuwa anaomba kwamba Mungu mbadilishe mume wangu, Mungu mbadilishe mke wangu, kile kitendo cha kuomba muda mrefu, kitendo cha kufunga muda mrefu, kitendo cha kuwa na huzuni kwamba Mungu nisaidie, kilifanya hata akienda studio awe na neema, awe na neema katika uimbaji wake. Sasa lakini sasa wameshakuwa ni kama huru duniani huko, wameshachika, wamekuwa huru, ndo hata kuomba wameacha, hata kufunga wameacha, wameshakuwa huru. Sasa wanaanza kuvaa vyovyote, hatimaye sasa nyimbo zao zinaanza kupoteza thamani kabisa. Sasa mimi kwa tafakari hizo nimesema heri kufia katika imani. Yaani waliofia katika imani wana heshima kubwa kuliko waliokufa wakiwa wameacha imani. Wameacha imani, wamemwacha Mungu, kwa sababu aliyowaunganisha kwenye hiyo ndoa si mwanadamu, si akili zenu, ni Mungu. Anayeunganisha ndoa zote ni Mungu. Anayeunganisha iwe ndoa za wapagani, uliokoka, ni ndoa yoyote, ni Mungu. Anayeunganisha ni Mungu. Anayeunganisha ni Mungu. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Yaani hakuna shetani anayeweza kuunganisha ndoa, hakuna mwanadamu anayeweza kuunganisha ndoa, iwe ni wapagani au ni wacha Mungu wote. Yaani jambo hiyo kazi ya kuunganisha watu wawili anayefanya ni Mungu. Anayefanya ni Mungu. Hata kama utakuja kuongezeka ufahamu kidogo, shetani akaanza kushawishi kwamba sio Mungu, basi ujue tu kilichokuingia ni shetani mwingine, lakini ni Mungu. Na anajua wewe siku moja utabadilika, wewe siku moja utamkaribia na utamjua kwamba kusudi la Mungu si atutoe katika ulimwengu, bali atulinde na yule mwovu. Mtu wa Mungu, nimalizie tu katika hiyo Ibrania, katika Ibrania yenye nilikuwa naongea waliokufa katika imani hawakukimbia. Hawakukimbia. Katika Ibrania hiyo 11 mstari wa 36 anasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Anasema walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi. Hawakuipokea ahadi. Hawakuipokea ahadi. Hao watu, anasema, na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi. Anasema kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Mpendwa, waliofia kwenye imani wana heshima kubwa kuliko waliokimbia imani. Waliofia kwenye matatizo wana heshima kubwa kuliko waliokimbia kwenye matatizo. Yaani mtu wa Mungu, nashindwa sijui niseme nini, lakini kwa sababu muda wangu umenitupa mkono, nikwambie tu heri kubaki na Mungu wakati wote kuliko kumkimbia Mungu. Heri kubaki kwenye tatizo kuliko kukimbia tatizo. Kitabu cha Danieli 6 anajaribu kuongelea kwamba Danieli alipotishwa kwamba tunakutupa kwenye tundu la simba, Danieli alisema ni heri nifie kwenye tundu la simba, lakini siko tayari kuiacha imani. Ni heri nifie kwenye tatizo, lakini siko tayari kukimbia tatizo. Waliolifesi tatizo wana heshima kubwa kuliko waliokimbia tatizo. Ukiangalia kina Musa, kitabu cha Kutoka, anajaribu Mungu anamwambia Musa, unaiona hiyo bahari, unaiona hiyo bahari ya Shamu na mawimbi hayo si unayaona? Na mashariki huko kuna tufani, mawimbi si unayaona? Si unayaona kwenye bahari ya Shamu unayaona? Endelea mbele. Yani bahari iko mbele yako, lakini Mungu anakuambia endelea mbele. Sio epuka, sio kimbia. Ndio maana anasema siombi uwatoe katika ulimwengu, bali naomba walinde na yule mwovu, walinde na yule mwovu. Kwa unapoona bahari mbele yako, sio wewe endelea mbele, sio ukimbie bahari. Ndio Maana Mungu hakumwambia Musa kwamba kimbia bahari au kimbia hao Wamisri wakimbie. Mungu anasema unaiona bahari, wewe endelea mbele, njia itatokeaga kwenye bahari humo humo. Yaani utakapokuwa unaendelea mbele, njia itaonekanaga mbele. Ndio maana ukisoma katika kitabu hicho cha Kutoka pale kipindi cha Yoshua, walipofika kwenye mto Jordan, Mungu anamwambia Musa kwamba kwenye huu mto kuvuka ni kweli sio rahisi. Mto Jordan ni mkubwa na unaenda kasi, na watu ni wengi, wako watu wazima na watoto, na kuna hatari kubwa tukawapoteza watu wengi wakaenda na mto, wakati huo mto mkubwa sana. Sasa Mungu anamwambia Yoshua kwamba utawatanguliza makuhani mbele. Yaani ni kweli mto unaendelea kwenda kasi, lakini wewe endelea mbele, Yoshua, watangulize makuhani, watakapokanyaga tu nyao zao kwenye maji, yale maji yatatindika, lakini hata asipotindika endelea mbele, kwa sababu waliofia kwenye tatizo wana heshima kubwa kuliko waliokimbia tatizo. Waliofia kwenye tatizo wana heshima kubwa kuliko waliokimbia tatizo. Ni heri kaburi linaloishi, ni heri kaburi linaloishi kuliko kaburi ambalo linatembea. Yaani heri heshima ya kaburi ambalo linaishi, likufaga zamani, mtu anakumbukwa vizazi na vizazi, kuliko kaburi linaloishi ambalo halina taarifa yoyote ya kuumiza watu vichwa, ya kuwafanya watu walifuatilie ili kaburi, halina mvuto kwa watu kwa namna yoyote. Kwa hiyo ni heri kaburi linaloishi kuliko kaburi linalotembea. Unaweza ukatembea lakini taarifa zako zishakufa. Kwa waliofia kwenye tatizo wana heshima kubwa, wana heshima kubwa sana kuliko waliokimbia tatizo. Usiogope ugumu wowote, usiogope tatizo lolote, usiogope hofu yoyote, usiogope tufani au mawimbi yoyote. Usiogope, we baki na Mungu. Baki na Mungu hata ukifa utakuwa na heshima kubwa kuliko waliokimbia, kuliko waliokimbia. Nimalizia hapa na nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe.